Stella Pastor, ilikuwa mida ya usiku, mimi nilikuwa tayari nishalala na familia yangu, lakini msichana wangu alikuwepo bado sebuleni, ndiye aliyekuja kuniita akaniambia, baba Flora huku ndani anasema moto. Basi ikabidi niamke na mimi nikakurupua watoto wangu, nikavutana na watoto, nikawatoa watoto, tukawa tumekuja nje tukakuta kweli moto unawaka sebuleni hapa. Bahati nzuri nikakutana na jirani yangu, naye alikuwa anatoka chooni kule. Kwa hiyo tukaambizana tuzime moto. Kazi yangu mimi akaniambia nifate maji ndani, nilete maji tufanyeje? Tuzime moto. Kwa hiyo ikabidi nianze kusomba ndoo ya kwanza nimetoa, ndoo ya pili yeye akang'ang'ana ile kufungua ili geti kwa sababu mlango huu ulikuwa wazi tayari. Lakini hili geti lilitushinda kufungua. Nikamwambia kazana, tuko wawili, akashindwa. Umeona? Kwa hiyo alivyoshindwa hilo geti, nikamwambia endelea sasa kumwaga maji. Na mimi sasa nawaza huku vitu vinaungua kabisa, niingie tena ndani ile kuanza kuokoa angalau chochote. Nimebahatisha tu godoro moja ndio nikatoa nje, ile naingia chumbani moshi umefuka mwingi sana, yani nikashindwa hata na mimi namna gani, nikaona moshi unanizidia, nikatoka nje. Na baba mwenye nyumba humu alipiga kelele mara ya kwanza, jamani moto mniokoe. Bado tupo hapa nje, wanafungua hili geti. Ilivyoshindikana tena tukasikia tena mara ya pili, ndo sauti ikakata kabisa, hakusikika tena wala hakuendelea kuongea.
Jana usiku nikawa nimekuja kumchukua mtoto wake, maana alikuwa anataka alale huku huku. Sasa mimi nikaambia leo analala kwetu, na siku zote huwa analaga kwetu. Kwa hiyo ndio hivyo, saa 6 nikasikia Flora, jamani majirani tuokoeni tunakufa. Kwa hiyo ndio kauli ndio isikia, nikajua huenda ni majambazi. Kwa hiyo mwisho wa saa kuja kuchungulia na dirishani nakutana na moshi.
Wageni waliokuja walikuwa ni akina nani, walitoka wapi, walikuwa wangapi?
Walikuwa na yule mtoto alikuwa anawaita wajomba
Walikuwa wangapi?
wawili.
Selemani, mimi naishi Igoma hii lakini ni jirani yangu pia. Huwa ni mida saa 2 ndio natoka kazini. Nikapigiwa simu na mtu kwamba Lecho, upo nyumbani? Nikamwambia hamna. Kuna tukio limetokea hapa jirani yetu, kuna watu wameungulia ndani. Sasa mimi sikujua ni wapi wala sikujali. Ikabidi nichukue boda nikaja mpaka hapa. Kufika hapa nikakuta watu wengi, ndio kama hivyo wametoa miili, mwanaume na mwanamke na wageni wenyewe wameungua. Kwa hiyo tumesikitika sana tukio kama hili na tunaumia pia.
Mnamo majira ya saa 6:11 usiku, kituo chetu cha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya ya Nyamagana tulipokea wito wa tukio la moto wa nyumba. Ni maeneo ya mtaa wa Igoma Mashariki, kata ya Igoma, wilaya ya Nyamagana. Ilikuwa ni nyumba ya vyumba vinane, lakini nyumba vinane ilikuwa ni nyumba ya familia nne, kwa maana ya chumba sebule chumba sebule, kuunganisha familia nne. Na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tulifika pale na kukuta moto sio mkubwa, ulikuwa moto tayari umekuwa mdogo, lakini tulipofika pale tukakuta kwa kiasi kikubwa moto umeshambulia familia ya ndugu Lamek Benedicto ambaye yeye ni mpangaji mmojawapo katika hivyo vyumba ambavyo nimevisema. Kwa hiyo familia yake pale ndio ilikuwa vyumba alivyopanga ndio ilikuwa vimeathirika, lakini baada ya kufika pale tukakuta tayari umauti umewafika, kwa maana ya kupatikana kwa madhara ya vifo vya watu watano ambao wote walikuwa katika hiyo familia ya huyo ndugu Lamek Benedicto ambaye yeye alikuwa amepanga, kwa maana ya kwamba yeye mwenyewe Lamek Benedicto, mkewe, mtoto wake mdogo aliyefahamika kwa jina la Eunice Lamek, lakini na mkewe aliyefahamika kwa jina la Lea Omar. Lakini pia walipokea wageni wawili siku ya jana kuamkia leo ambao walilala pale kwake wakiwa jinsia ya kiume, majina yao bado hayajatambulika mpaka sasa hivi kutokana na wote ni wageni na hata eneo la pale hawafahamu.
Tuna tukio la kusikitisha ambapo watu watano wa familia moja wamefariki dunia baada ya nyumba yao kuungua moto na kusababisha vifo vya watu hao watano ambao walikuwa wamelala humo. Tukio hilo limetokea leo majira ya saa 6:30 usiku huko maeneo ya Igoma Mashariki katika mtaa ambao unaitwa Mandela.
Ambapo familia ya baba na mama pamoja na mtoto mwenye umri wa miaka 3 walikuwa wamelala katika chumba kimoja, ambapo nyumba hiyo ina chumba na sebule, na pale sebuleni walikuwa wameachia wageni wao vijana wawili waliotoka Shinyanga kuja kuwatembelea familia hiyo. Sasa wakati wa usiku majira ya saa 6 hiyo moto ulilipuka kuanzia pale sebuleni. Inaonekana kwamba moto ulianzia pale sebuleni. Kikosi cha zimamoto na uokoaji walifika katika eneo la tukio, lakini vile vile majirani walifika hapo kwa ajili ya kuokoa wale ndugu ambao walikuwa humo ndani au wanafamilia hiyo. Bahati mbaya moto ulikuwa umeshazingira nyumba yote hiyo na hivyo kusababisha vifo vya watu hao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.